Hiyo. Kwingineko, wafanyakazi wa soko la Swara Village huko Trans Nzoia wako kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi ya kipindupindu baada ya bomba la kupitisha maji taka kupasuka na hivyo basi kuzua hofu kwamba kuna uwezekano maji hayo kuchanganyikana na maji safi. Kwa taarifa zaidi, mwandishi wetu Collins Shitiabayi yuko tayari. Tueleze kilio cha wafanyabiashara wa soko la Swara.
Swale, katika eneo hili la Swara ni wafanyabiashara wengi sana wanatekeleza biashara yao katika sehemu hii. Hii ni kutokana kwamba wengi wa wafanyabiashara walizuiwa kufanya biashara katika mji wa Kitale kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Ni mojawapo ya hatua ambazo serikali ya kaunti ilifanya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara zao karibu na wakazi ambapo pale ambapo wanatoka. Na kutoboka kwa mabomba ya kupitiza maji taka katika eneo hili ni mojawapo ya dhiki ambao wafanyabiashara wanapata licha ya wao kujitolea kuondoka katikati ya mji wa Kitale na kusonga kando, ndiposa wale watu ambao wanaishi katika maeneo ya Lessos viungani mwa mji wa Kitale wapate bidhaa kwa urahisi. Wanapata dhiki hiyo na wanasema kwamba huenda mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu yakatokea iwapo serikali ya kaunti kupitia idara ya afya katika eneo hili haitachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba inarekebisha mabomba hayo, ndiposa waendeleze biashara bila kuwa na wasiwasi. Na mapema nilizungumza nao, walikuwa na haya ya kusema.
Angalia vile wamama tunateseka, tunauza bidhaa, chakula na tutengenezei sewage. Wamekuja hakuna kitu wamefanya, wamefanya wanatengeneza. Angalia tena hapa tena ina leak. Sisi tunaomba tu county government watusaidie tutengenezee sewage.
Imekuwa ikileak for the past 4 years. Tunakuja mpaka tunajaribu kuziba lakini hakuna. Tukienda kwa water and sewerage service wakuja tusaidie, hawakuji. Sasa imefika mahali tutaamua kubomoa sasa hii sewage, maji imwagike kila mahali, tukonjeke basi. Kama ndio serikali inataka tusaidie, sikuje tusaidie.
Unaona sewage inamwagika hapa, inaleta shida sana kwa afya, hasa wakati huu ambao tunapambana na ugonjwa wa corona.
Ya hii sewage ambayo inamwaga hapa, inatoka kwa manyumba fulani hapa, na imemwaga hapa kwa muda mrefu sana, mpaka sasa tumejaribu kulalamika, tumejaribu kuitana watusaidie, hakuna. Tunashangaa hao watu wa county government health officers wako wapi? Ya pili, kiongozi ambao ni governor wetu, eh? Tuko na shida mingi sana hapa. Unaona hii ni village, market.
Kwa sababu hapo mahali imelipuka pale maji, pipe ya maji imepasuka na hakuna shughuli ambayo inafanyika. Pipe ya maji imepasuka, sewage inaenda hapo ina mix na hii maji inaenda kwa mabomba ya watu, hakuna mtu analia hiyo kitu. Na tunaona hivi karibuni watu wakianza kuugua kipindupindu, na kwa saizi tuko katika hali ngumu ya corona.
Babu, kama ulivyosikia ni wale wakazi ambao wanalalamika kwamba kwa kipindi cha miaka 4 sasa mabomba ya maji hayo yamekuwa yakitiririka ndani ya biashara yao, na hivyo basi inawafanya kuwa na hali ngumu ya kuendelea kutekeleza biashara katika sehemu hii, wakiitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inarekebisha mabomba hayo ndiposa iwaondolee dhiki ya kupata maradhi yanayotokana na maji taka katika eneo hilo. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia. Mimi ni Collins Shitiabayi, kwako swala.